Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Kumetokea taharuki na baadhi ya jumbe mbalimbali za watu wameweza kunitumia kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kule BOXREC kwamba pambano la Hassan Mwakinyo limeondolewa. Kwa hiyo kwenye ile dashboard ya kuonyesha profile ya Hassan Mwakinyo na mapambano yake, awali walikuwa wameweka kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka pale nchini Nigeria Rashid Adeyemo, kwamba Hassan Mwakinyo atakuwa na kibarua cha kuweza kutetea taji la WBO Africa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Kwa hiyo sasa lile tangazo kwenye dashboard ya Hassan Mwakinyo limeondolewa. Sasa hii inaashiria kwamba huenda kutakuwa kuna mabadiliko, aidha iwe ya tarehe ya pambano husika kwamba ni lini itapangwa kwa mara nyingine tena, au kutakuwa kuna changamoto ya component sahihi, yani nazungumzia mpinzani sahihi ambaye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaandika ujumbe wote mpaka hivi sasa, na watu wameweza kupata taharuki kuhusiana na uwepo wa pambano la Hassan Mwakinyo kama lipo au halipo. Hapo awali kwenye dashboard ya BOXREC iliwekwa na tukawa tumeshuhudia matangazo mbalimbali, huku Golden Boy wakijitokeza wakiweka matangazo kuhusiana na kuandaa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Rashid, lakini sasa imekuwa kimya. Wao waliweza kuweka tangazo la awali kusema kwamba pambano la Hassan Mwakinyo litaitwa Mtata Mtatuzi Season 2, na wakawa wameweka tarehe mahususi Hassan Mwakinyo anapata nafasi ya kupanda ulingoni kutetea taji lake la WBO Africa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Na baada ya kutangazwa namna hiyo, tukawa tumeshuhudia hata BOXREC pia wakiweka ratiba hiyo, na Hassan Mwakinyo mwenyewe naye alikiri kwamba tayari ratiba imetoka na ana kibarua cha kutetea taji lake tarehe 27. Na sasa tangazo hilo limeondolewa kule BOXREC. Kwa hiyo tarehe 27 Hassan Mwakinyo bado hajaonyesha atapata nafasi ya kupanda ulingoni. Huenda kuna mabadiliko kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, aidha kwenye mpinzani au tarehe mahususi ya kuweza kushuhudia pambano hilo la Hassan Mwakinyo. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Hassan Mwakinyo, yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba kwa sasa yeye anaishi kwenye ratiba na sio kusema kwamba jambo halitakuwepo. Aliwahakikishia mashabiki zake kila kitu kimekaa kwenye plan na ratiba imetoka na hakuna miujiza tena. Pambano la kutetea taji lake la WBO Africa lazima lifanyike, iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna changamoto zitajitokeza, lakini lazima aweze kutetea taji lake la WBO Africa. Na sasa watu wamepata taharuki kidogo baada ya kuona tangazo lile limeondolewa, na wanahofu kwamba huenda pambano la Hassan Mwakinyo likaota mbawa. Yes, mambo kama haya huwa yanajitokeza hususan kwenye maandalizi kama haya kuelekea kwenye pambano husika. Huenda sasa wameitoa kwa muda kupisha chaguzi sahihi ya tarehe husika, au itakuwa kuna changamoto kwenye mpinzani sahihi wa Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano hili la kutetea ubingwa wake wa WBO Africa. Yes, Hassan Mwakinyo aliupata ubingwa wa WBO Africa tarehe 27 Januari mwaka 2024, pambano ambalo lilipigwa visiwani Zanzibar, na tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya 7 baada ya kumpiga technical knockout bondia Arves Ahog. Na sasa Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji hilo mwezi wa 4. Tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini mashabiki wapunguze pressure baada ya kuona tangazo limeondolewa. Kwa hiyo kutakuwa kuna marekebisho kadhaa yanafanyika ili kuweka mambo sawa, na mabadiliko yote ambayo yatajitokeza Mbunji Media atakuletea hapa hapa haraka iwezekanavyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.